Sambamba na hayo, ndugu zangu wanawake oye! Sambamba na hayo, mtakumbuka kuwa mwaka 2016 wakati nikiwa makamu wa rais, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa aliniteua kuwa mjumbe wa jopo la dunia katika kumwezesha mwanamke kiuchumi katika nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika chini ya jangwa la Sahara. Mimi ndo nilikuwa nawakilisha. Lengo kuu la jopo hilo lilikuwa kuandaa mikakati thabiti ya kitaaluma na iliyohakikiwa katika kuziba pengo kati ya wanawake na wanaume duniani kupitia mkakati wa kumwezesha mwanamke kiuchumi. Aidha, kuifanya ajenda ya kuwawezesha wanawake kiuchumi kuwa ajenda ya kidunia ili kufikia malengo endelevu ya kufikia usawa wa kijinsia na hasa lile lengo la 5 la yale malengo yetu ya kidunia. Katika kutimiza majukumu yangu kwenye kazi hiyo, kwa hapa nchini nilibuni wazo la kuanzisha majukwaa ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Madhumuni ya majukwaa hayo ni kuwakutanisha wanawake ili kujadili fursa, changamoto na jinsi ya kushiriki kikamilifu katika biashara na shughuli nyingine za kiuchumi. Kwa wakati ule jumla ya majukwaa 23 yaliundwa katika ngazi ya mikoa. Nafarijika kuona kuwa mpaka sasa majukwaa 18 kwa takwimu za mdogo wangu Bengisa bado yapo na yanaendelea kufanya kazi. Aidha, majukwaa 144 katika ngazi za halmashauri ya wilaya, majukwaa 302 katika ngazi ya kata na majukwaa 522 katika ngazi ya kijiji au mtaa. Na majukwaa haya ni yale yaliyofanya na SACCO.